Na mtazamaji, karibu tena kwenye awamu ya pili ya Mbiu ya KTN ambapo tunaingia katika gumzo la kaunti, na shukran sana kwa kuweza kushiriki katika jumbe zako ambazo unatuma kwenye mtandao wa Twitter kuhusiana na Labor Day. Nitakuwa nazisoma mwishoni mwa kipindi, lakini kwa sasa kama nilivyokuahidi, moja kwa moja twaungana naye Mohamed Hatmi ambaye ndiye mwenyekiti wa kamati ya fedha katika kaunti ya Mombasa. Hatmi, hujambo?
Si jambo ndugu yangu.
Karibu sana katika KTN News, Mbiu ya KTN. Nafahamishwa wewe ndio uko na lile jungu lililo na fedha na nasikia umeandaa pilao kwa ajili ya wakazi wa Mombasa, ni kweli?
Hiyo ni kweli kabisa.
Kwa hivyo watu watakula leo.
Kwa hivyo leo nafikiri watasikiza harufu tu, ile kula bado.
Aya, namtania tu bwana Hatmi huyu. Moja kwa moja, hebu tufahamishe katika bajeti yenu, nafahamu ya mwaka 2016-17 ilikuwa ya bilioni 12.9. Sasa hivi mko katika mchakato wa hii bajeti ya pili ambao sijajua ni kiasi gani, labda utatufahamisha, lakini tueleze imefikia wapi na zile hatua huwa ni zipi kabla ya bajeti kupitishwa pale katika kaunti ya Mombasa.
Asante sana. Mwanzo kwa process ya budget tunasema kuwa mwanzo huwa tunaanza na plan, kwa sababu huwezi kufanya budget bila ya plan. Kwa hivyo tuna plan ile ambayo tunaita CIDP. Baada ya kuwa na plan ile, tunafanya estimate ya vile vitu ambavyo tunavitaka, alafu ndio tuna implement ile budget, baadaye ndio inakwenda kwa audit ile budget. Kwa hivyo hivi sasa tumefika kwenye pahala ambapo county executive, kama unavyojua kuwa hino budget, serikali za county ziko mbili, kuna executive, kuna na assembly. Kwa hivyo hivi sasa executive wamemaliza kufanya yale makadirio ya budget. Sheria inasema by 30th of April lazima iwe wameitable kwa assembly. Kwa hivyo sisi tuna tayari jana waliweza kuitable na tunangoja ifike kwa assembly ipate kuwa committed kwa committee, ndipo committee ianze kazi yake.
Ukilinganisha bajeti hii na ile nyingine, pengine makadirio ni yapi na zile taratibu pengine kuangalia kipaumbele, huwa mnakaaje mpaka kusema fedha fulani ziende kwenye barabara, fedha fulani zizibue mitaro ya maji taka? Tueleze vile vigezo huwa mnavifikiaje?
Mwanzo nataka tujue kuwa budget tunapozifanya kuwa kuna budget mbili, budget ya executive wanafanya yao na assembly inafanya yake, alafu zinakuwa consolidated hizi budget, ndipo sasa ziangaliwe. Na kuangalia juu ya hizi budget, mwanzo nataka tujue kuwa kuna mafungu mawili. Kuna fungu ambalo linaitwa recurrent na kuna fungu ambalo linaitwa development. Kwa mujibu wa sheria ni kuwa development inatakikana isiwe less than 30% ya ile budget yenu mulionayo. Kwa hivyo mwanzo kwenye budget ile tukiitengeneza 30% tunaiweka kwenda kwa development, alafu 35% inakwenda O&M na 35% inakuwa ni mishahara ya wafanyikazi. Kwa hivyo mwanzo kupanga ni mambo matatu hayo ambayo kwa mujibu wa sheria inatakikana ifanyike. Baadaye ndio sasa hizi pesa zinachukuliwa zinaangaliwa ile miradi ambayo imetajwa kwenye plan ile ambayo ni CIDP. Kwenye CIDP ambayo tunajua inakwenda kwa muda wa miaka 5. Baadaye kila mwaka ambayo ni ADP tunatoa kila mwaka tunafanya ile makadirio ya zile projects ambazo public participation imefanyika, ndio yale mambo ambayo wale watu wanayotaka ndio tunaipanga na kuiweka hizo pesa.
Kidogo nikukatize tu, unajua unavyotueleza taratibu hizi nafahamu ndizo zinazofanyika katika kila kaunti, kwa hivyo Mkenya anajifunza. Umetaja CIDP na ADP, hebu tufafanulie Mkenya wa kawaida aelewe.
CIDP ni plan ambayo inachukua muda mrefu kama muda mitano, miaka 5, Na ADP ni ya kila mwaka. Sasa kwenye ile miaka 5 mnatoa kila mwaka, mnapeana ile ADP priorities ya zile ile miradi mlionayo. Kwa mfano kama mko na mambo matatu manne mnataka kufanya, mnaangalia la muhimu mwanzo ni lipi, ndio linaingia kwenye ADP. Alafu tena pia kwenye hino plan ambayo tuko na medium term ambayo ni miaka 3. Kwa hivyo utaona kuwa sisi tutatumia budget ambayo tunaita PBB, na hino budget ni kusema kuwa huwa inaonyesha miaka 3 ile budget vile inavyokwenda.
Bwana Hatmi, hebu tuivunje zaidi sasa, ueleze haya mapendekezo ya vigezo. Kwa mfano katika kaunti ya Mombasa labda tutasema kuna matatizo yake tofauti na labda na kaunti ya Kericho ama kwingineko. Je, huwa mwaja vipi na vipengee kimoja baada ya chingine kwamba tuanze na hiki tukipatie fedha hizi?
Naam.
Ni nani? Ni nyinyi? Ni wananchi? Ni kamati gani hufanya hivyo?
Haya mambo haya yote wajua, budget haifanyiki bila ya kuwa na public participation. Kwa hivyo budget ni ya mwananchi, budget si yetu sisi. Budget ni ya mwananchi, na yale maoni ya wananchi waliotoa ndio ni lazima yapawe kipaumbele. Kwa hivyo wananchi lazima wasikizwe na hii budget ipate kwenda kwa njia ile public participation, watu wameweza kukaa na kukubaliana.
Wakati gani wananchi watahusishwa? Kuna mkazi wa pale Mtopanga sasa hivi anasikiliza, anangoja kuitwa, hajui, atashtukizia tu mmepitisha bilioni 13. Mnamuita wakati gani? Atoe mapendekezo gani? Kivipi?
La, kisheria ni lazima sisi kama county, na tumefanya, ukiangalia tulitangaza kwenye magazeti, tumetangaza kwenye maredio, tumetangaza kwenye mabaraza, wale administrators wanakwenda kila area wanatangaza kuwa pahali fulani, tarehe fulani, pahali fulani kutakuwa na public participation. Kwa hivyo huwa tunapeana at least 3 weeks notice ya kujulisha watu kuwa kutakuwa kufanyika jambo hili.
Naam. Kuna wakati bajeti hufika kwenu labda katika kile kitengo cha mwisho, manake kuna kushirikisha umma, kuletwa katika assembly tena muiregeshe tena kwa umma. Ni wakati gani bajeti hukataliwa na kwa nini?
Na kama unajua sisi the problem iliyoko kama hivi sheria zinavyogongana. Ilikuwa mwanzo ilikuwa ile budget ikishakuja kutoka kwa executive assembly ilikuwa ina ruhusa ya kuweza kufanya mabadiliko at least 10%. Lakini kwenye act regulations, sorry, regulations za PFM zilipotoka wakasema kuwa ni 1%. Sasa unaona kuwa kuna mgongano hapo, na kama vile ninavyofahamu mimi kuwa regulation haiwezi kushinda act. Kwa hivyo sisi tutafuata act ndio ya kisawasawa. Na pia wakati wa kuletwa hino budget tarehe 30 April imeletwa, sisi tuko mpaka tarehe 30 June kuweza kupitisha with or without amendment. Kwa hivyo sisi tutaangalia, na sisi pia tutakwenda chini kwa mwananchi kwenda kumuuliza kama yale maneno yaliyoko kwenye report iliyoletwa na executive ni sawa sawa na wamekubaliana nayo. Na pia bado tutakuwa tunangoja pia wananchi kama kuna memorandum wanaweza kuzituma pia, wazitume memorandum zao ili tuwe tuko pamoja.
Hatmi, kidogo tu nikukatize, nafikiri hili swali hujalitoa vizuri jibu lake. Ni vitu gani husababisha bajeti kukataliwa mpaka kurejea tena katika awamu ya kwanza ama sehemu ya kwanza kuiunda upya na kupendekeza tena?
Bajeti kukataliwa, bajeti huwa mara nyingi utakuta kuwa pahala fulani hapo hakukutambuliwa. For example kwenye sub branch ya Nyali na Kisauni, iwe pesa nyingi zimekwenda Nyali, Kisauni hakuna kitu, ama area nyingine hakuna kitu. Hapo ndio watu hufanya fujo. Lakini kwenda kwa mambo mengine huwa watu wanakubaliana tu kuzungumza na wakapata solution ya kusema kuwa hapa tumekubaliana.
Naam, shukran sana. Huyo ni Mohamed Hatmi katika gumzo la kaunti akitudondolea zile na hatua ambazo hufuatwa katika kaunti zote 47 nchini Kenya katika kupitisha bajeti yao.
Naam.
Hawa wa Mombasa sasa hivi wamefikia katika ile sehemu ya pili kabla mwisho, kumaanisha kwamba inaregeshwa kwa assembly kuweza kujadili, alafu iregeshwe tena kwa umma waangalie mapendekezo ya mwisho, alafu tarehe 30 Juni mambo yawe paruanja kujua watapitisha kiwango gani. Hapa hapa kwenye Mbiu ya KTN kila siku tunakujuza mengi kutoka kwa kaunti kwenye Gumzo la Kaunti. Tusonge mbele na taarifa nyinginezo, ambapo shughuli za usafiri kwenye barabara ya Githunguri zilitatizwa kwa muda baada ya wakazi kuandamana. Mamia ya wenyeji walijitokeza kulalamikia ubovu wa barabara hiyo kutokana na kutoka Githunguri hadi Kimende, licha ya ahadi ya serikali kuwa itatengeneza. Wakazi hao waliojawa na hamaki na ghadhabu waliwasha mioto kwenye barabara hiyo na hatimaye kuandamana hadi kwa ofisi ya mbunge wa eneo hilo kutoa lalama zao.
This road has been a campaign tool for the past 3 parliamentary years, including the recent elections. And our MP promised us by the end of February that this road, that the constructor will be on site. But now it's 2 months down the line and nothing has been done. And I'm sure you can look at the things that we've done. We've demonstrated, we've planted bananas, we've planted napier grass because of the state of our road. In Lari constituency, there is no part that has tarmac. So we are asking the president and the deputy president whether we are part of Kenya. They came here and asked for our votes. We now want them to do what they promised.
Magari yetu imeharibika, maziwa hakuna kubebwa, hakuna kubeba majani chai juu ya barabara.
Ukienda Gatundu barabara zinajengwa, ukienda Murang'a barabara zinajengwa, ukienda Kirinyaga barabara zinajengwa, ukienda Machakos barabara zinajengwa. Sasa tunashindwa, tumechagua watu wameenda kulala ama walienda wapi?
Kuna haja ya kutabasamu kwa wasichana katika kaunti ya Samburu baada ya kubuniwa kwa jumba la kuokoa wasichana waliokwepa majumbani kwao kutokana na ukeketaji na ndoa za mapema. Mtazamaji, mkurugenzi wa wakfu huo Josephine Kulea amewakaribisha wasichana wanaojikuta katika hali hizo. Wasichana hao huruhusiwa kwenda kwao angalau kwa wiki mbili na kukaa katika makao hayo ya Losuk kwa wiki zingine mbili wakati wa likizo. Makao hayo yamewanusuru wasichana wengi ambao hata wengine wamepata fursa ya kusoma hadi chuo kikuu.
Yes? Yeah? Poem?
We do empowerment programs. We have different people coming in, like counselors, teachers, and other mentors, and they take the girls through different sessions. And because we believe that if the girls go home, some of them are at risk of being married off. And for us also, we believe that when our girls are in the village, they do not get time to read because they are busy with the house chores, helping their parents. So we ensure that they come here because during the school time, they all go to boarding schools. And so during the school break, this is their second home.
I was rescued by Mom Claire when I was in Form 1, 2013. I joined Kisima Girls, and for the first term, second term, there was lack of school fees. And this made me to drop out of the school. My dad was ready to marry me off. And hearing that, I ran to a center. Mom rescued me. She took me to school at Nyahururu for Lingota High School. I schooled there, then I completed my Form 4 last year.
Na mtazamaji, twende nje ya nchi ambapo kule Tanzania imetangaza sheria mpya ya udhibiti wa maudhui ya mtandaoni, sheria inayoelekeza kumiliki blogu, wachapishaji wa maandishi na wapakiaji wa video katika matukio ya kila siku katika kurasa zao mitandaoni kuweza kulipia ada ya dola 1,000 za Marekani. Wachambuzi sasa wa mambo wanasema kwamba hatua hiyo ni mojawapo ya ukandamizaji wa haki za kujieleza inayoshuhudiwa katika nchi hiyo. Huyo hapa Rajabu Hassani na maelezo zaidi.
Mapinduzi ya teknolojia ya habari na mawasiliano imefanya habari ya jambo fulani kuenea kwa mwendo wa radi, mitandao ya kijamii ya blog ikichochea kusambaa kwa taarifa na matukio. Hata hivyo, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania imetangaza utaratibu mpya unaotaka usajili wa blog na wachapishaji wote wa mtandaoni kwa video, sauti na maandishi. Usajili gharama yake ni karibia dola 1,000 za Marekani, na atakayekiuka vigezo vilivyowekwa atahukumiwa mwaka mmoja jela au kulipia faini isiyopungua dola 2,000 au vyote kwa pamoja. Kombo ni mmiliki wa blogu isiyo na jina kubwa ya Z4 News. Hana wasiwasi sana na sheria hii mpya, lakini anahofia kupoteza umiliki kutokana na ada kubwa iliyowekwa.
Unapotaja milioni 1, sikosoi, hapana. Unapotaja milioni 1 kidogo ni changamoto, wangetuangalia kidogo, wakatushushia kidogo, japo ikawa kidogo kwenye 5, papo tuna uwezo wa kulipa na vijana wengi tutaendelea kujiajiri.
Wamiliki wa blogu nchini Tanzania wanalalama, wanasema tozo ya dola za Marekani 1,000 ni ghali mno, na wanataja kuwa hatua hiyo mpya ni katika kuminya uhuru wa kujieleza na habari hapa nchini Tanzania. Lakini serikali imeweka wazi kuwa utaratibu huu mpya ni katika kudhibiti maudhui ambayo yangeweza kuleta uvunjifu wa amani na usalama hapa nchini. Kupitia mitandao hiyo hiyo ndipo lilipoibuka sakata la maandamano yaliyoshindwa Aprili 26. Maandamano yalilenga kupinga serikali iliyopo madarakani inayoshutumiwa kuminya uhuru wa kujieleza. Mange Kimambi, mwanaharakati wa mtandaoni anaishi Marekani, akiwa nyuma ya vuguvugu hilo. Kwa zaidi ya mwezi mmoja, wafuasi wake waliweka wazi kuunga mkono harakati zake. Lakini siku ilipowadia, mitaa ilikuwa kimya na tulivu. Hata hivyo, siku hiyo Mange Kimambi aliandamana na wenzake nje ya balozi ya Tanzania mjini Washington, na Watanzania wengine katika baadhi ya nchi za Ulaya walishiriki maandamano hayo. Serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Dr. Magufuli imekuwa ikikosolewa na wanaharakati kwa wanachokiita mashambulizi dhidi ya demokrasia na utawala bora. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Turudi hapa Kenya. Mbunge wa Lang'ata Nixon Korir amepinga vikali mapendekezo ya kubadilishwa kwa katiba. Korir amesema kwamba ni mapema mno kwa katiba kubadilishwa baada ya kutoka kwenye uchaguzi mkuu na uhusiano mpya ulioletwa kati ya mazungumzo baina ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Korir alitoa matamshi hayo kwenye hafla ya kukabidhi fedha za ufadhili wa masomo kwenye eneo bunge la Lang'ata.
Election the other day. Do you want to bring amendments right now? And what is it that is going to cure? If the president and the Right Honorable Raila Odinga have shook hand, and we are working as a country, and we are peaceful and we are working together, I think the most immediate thing, and if the leaders mean their words from what they said in Matiba's funeral, the most immediate thing right now is development and how we can work for the people who elected us.
Na mtazamaji, natamatisha mbiu ya KTN hapo kwa sasa. Andy Demark anasema kila mtu apewe haki yake ili tuweze kujipanga, kuanzia lecturers wakiongezwa mishahara na wengine pia wafuate mkondo huo huo. Ni matamshi tu ya wengi kuhusiana na sherehe hizi za Labor Day hii leo. Mie ni wako Lofty Matambo, imekuwa fahari yangu kuwa nawe. Baadaye mwendo wa 11 utapata Zilizala Viwanjani, alafu taarifa zitazidi zaidi hadi saa 1. Alimanzo akuletea taarifa kuntu mwendo wa saa 1 kwenye KTN leo. Kwa heri, endelea kufaidi minofu kwenye sherehe hizi za Labor Day. Asante.